Hayo yakijiri, wafanyabiashara kadhaa wa mafuta kwa sasa wanaandikisha taarifa na maafisa wa upelelezi wa jinai kufuatia uhaba wa mafuta ulioshuhudiwa kwa majuma 3. Hii ni baada ya Waziri wa Kawi Monica Juma kuahidi kuchukua hatua kwa kile alichosema ni hujuma. Waziri Juma sasa akiwaahidi Wakenya kuwa huduma za mafuta zitarejea kawaida katika muda wa siku 3, kama anavyotuarifu Safi Godana.
Kwa wiki 3 sasa, wananchi katika maeneo tofauti nchini wamehangaika kutokana na uhaba mkubwa wa mafuta ya petroli. Sababu tofauti zikitolewa kwa sababu ya hali hii. Na hii leo Waziri wa Kawi Monica Juma ameingilia suala hilo na kutoa ahadi kuwa hali itarejea ya kawaida katika muda wa saa 72 zijazo.
In this regard, we are going to allow the movement of tankers on a privileged basis starting later today. And we hope that we can do this in the next 72 hours to stabilize the supply across the country.
Haya yanajiri huku mamlaka ya kudhibiti petroli na kawi EPRA ikitangaza kupanda kwa bei ya mafuta kwa shilingi 10 kuanzia kesho. Waziri Juma akiwalaumu wauzaji mafuta kwa uhaba uliopo na kuahidi kuchukua hatua dhidi ya wauzaji mafuta wanaoficha bidhaa hiyo.
We have determined that some players have been hoarding this product, presumably and probably speculating that on this day of the month, the 14th, as you all know, price reviews will provide them with a cash windfall. Any entity that is not ready, that is not able, that is not willing to work within the framework of the laws of Kenya is invited to vacate this market promptly.
Na wauzaji mafuta wadogo wameahidiwa usalama huku wakihimizwa kufanya kazi saa 24 ili kuwasaidia Wakenya wapate mafuta ya kutosha.
In this regard, we are in touch with the Ministry of Interior and have arranged for the provision of security both for the movement of the freight as well as for the retailing outlets.
Idara ya polisi ikitoa taarifa na kuwahakikishia usalama wanaosafirisha mafuta nchini kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi kwa siku 3 zijazo. Safi Godana Mamo, Runinga ya Citizen.